Naibu Waziri wa Elimu Zanzibar, Mheshimiwa Ali Abdul Gulam Hussein amezitaka taasisi zinazosimamia elimu nchini kuhakikisha zinakuwa na programu ambazo zinazalisha ajira za haraka na tija kwa uchumi wa nchi. Faruk Karimu anaripoti.
Naibu Waziri wa Elimu ametoa kauli hiyo wakati akizungumza kwenye maonyesho ya wiki maalum ya elimu ya juu ambapo vyuo vikuu 32 vya Zanzibar na Tanzania bara vinashiriki katika maonyesho hayo, ambapo Mheshimiwa Abdul Ghulam ametoa changamoto hiyo.
Taasisi zote zishirikiane na sisi na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali ili kuweza kufikia lengo moja lililokusudiwa la kuhakikisha elimu iliyotolewa inaleta manufaa kwa jamii na taifa kwa ujumla. Na kuombeni muanzishe mitaala itakayowezesha wanafunzi wataomaliza masomo yao waweze kujiajiri wenyewe na kuacha kutotegemea ajira serikalini.
Kwa hiyo mkija hapa mkauliza, mkahoji, mkatambua, mtafanya maamuzi yaliyo sahihi pamoja na wazazi wenu. Kwa hiyo wiki hii ni yetu sote. Wizara imeandaa, lakini imewaandalia ninyi wanafunzi. Endeleeni kushajishana huko mitaani.
Nao baadhi ya wadau na mawakala wa elimu walioshiriki maonyesho hayo ambayo ni ya wiki nzima wamezungumzia faida na changamoto zilizopo za elimu hapa nchini.
Tuna mikopo ya elimu ya juu nje ya nchi ambayo tumeianzisha mwaka 2013 kwa kupitia benki ambazo ni private. Mzazi analipa asilimia 20 mpaka 30, asilimia 70 benki inalipa. Mzazi anapewa miezi 8 mpaka 10 kurudisha pesa hiyo kidogo kidogo. Tumekuwa tukifanya hivyo, sio tunataka kuanza kufanya hivyo. Na sasa tunashukuru Mungu kwa sababu tunaona kwa kutumia mtazamo huo, benki ya NMB Tanzania kwa mara ya kwanza mwaka huu tumeona akishirikiana ama akiingia makubaliano na Wizara ya Elimu.
Ili kuzuia sasa mtu kwenda kwenye chuo ambacho hakitambuliki na wenzetu wa udhibiti ubora kwenye nchi ile, ili kuzuia vyuo ambavyo ni vya kitapeli huko nje ya nchi, tuna mawakala tuliowasajili. Kwa hiyo natoa wito watumie mawakala waliosajiliwa ambao wengine baadhi yao wako katika maonesho haya, lakini wakitaka kuwajua wengine wanaingia katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania.
Ni taasisi za elimu za kibinafsi na kiserikali zimekutana hapa kuweza kutoa mwamko kwa wanafunzi nchini kuweza kutumia fursa zilizopo za masomo ndani na nje ya nchi. Kutoka hapa kisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.